Nataka niwe huru, niwe mzima jioni ya leo. Roho Mtakatifu, naomba uniguse. Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Gusa uzao wangu, gusa watoto wangu, gusa watoto wangu wameteswa na magonjwa mengi, magonjwa mbalimbali. Naomba waguse, naomba uniguse. Gusa ndoa yangu, gusa maisha yangu, gusa elimu zao, gusa elimu ya watoto wangu. Bwana uniguse. Roho Mtakatifu, naomba uniguse, naomba nitakasike, naomba unitakase, naomba unitakase. Leo nitakasike, leo nitakasike, leo nitakasike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tulia mbele za Bwana. Angalia mambo gani yamekufunga, mambo gani yanakusonga, mambo gani yamekushika kwa muda mrefu. Kwa dakika moja utaanza kwa kuomba kwa kawaida, alafu utanena kwa lugha. Amina. Utaanza kwa Kiswahili, utamwelezea Mungu, alafu Roho Mtakatifu atakupokea, utaanza kuomba kwa lugha, kuomba kwa lugha. Hata kama hujui kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu anapokelewa kwa kushukuru. Utashukuru tu, haleluya, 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 asante Yesu, asante Yesu. Wakati unaendelea kuomba hivyo, utaona Roho Mtakatifu anapokea hayo maombi, anaanza kuomba na wewe, anaanza kuomba na wewe. Moto wa Roho Mtakatifu unapoingia ndani yako, kila kifungo, kila agano la mateso, la magonjwa, la umaskini, maagano mabaya walioingia mababu zetu wahenga yatakuachia. Twende, sema: Roho Mtakatifu, nasogea mbele zako, nasogea mbele zako, ninayasogeza mahitaji yangu, ninayaleta mahitaji yangu. Wewe unanijua hata kabla sijazaliwa, ulinijua, maana ni wewe uliyeniumba, maana ni wewe uliyeniamuru nije dunia hii, nije kwenye ulimwengu huu. Liko kusudi la mimi kuja kwenye ulimwengu huu. Roho Mtakatifu, nayaleta yote yanayonitesa, nayaleta kwako, nayaleta kwako. Kama vile Paulo yeye anasema nitaomba kwa Kiswahili alafu nitanena. Roho Mtakatifu, katika maombi yote niongoze wewe, maana mimi sijui kuomba inipasavyo, lakini wewe omba ndani yangu, omba kwa kuugua, niongoze kuomba, niongoze kuomba, niongoze kuomba, niongoze kuomba. Anza kuomba mahitaji yako. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunasimama kinyume kabisa na kila nguvu ya mauti iliyoshikilia kanisa lako, iliyoshikilia watoto wako, nguvu ya mabaya iliyofunga kanisa lako, iliyofunga watoto wako, iliyofunga wateule wako, nguvu za kuzimu, nguvu za giza, nguvu za magonjwa, nguvu za uharibifu wa kila aina kwa watoto wako wa kike na wa kiume waliosimama mbele yako. Kila aina ya magonjwa yanaharibiwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunaharibu magonjwa, magonjwa ya kufisha, tunaharibu mateso, tunaharibu vifungo, nira ziharibiwe, maana umesema nayo nira itaharibiwa kwa kutiwa mafuta. Tunaharibu hiyo nira iliyowafunga watoto wako, nira ya magonjwa, nira ya mateso, nira ya vifungo, vifungo mbalimbali kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye elimu, kwenye uchumi, kwenye kila kitu ambacho watoto wako wanatia mikono, shetani amefunga huko. Roho Mtakatifu, unajua yote, unaweza yote, unaona yote. Fungua kanisa lako kwenye mateso, kwenye vifungo, kwenye magonjwa, kwenye uonevu wa shetani, nguvu za giza zilizowafunga, zinazowatesa, zinazowatumikisha, na komesha utumwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na komesha mauti, mauti na kuzimu inakomeshwa, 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 mauti na kuzimu inakomeshwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, tamalaki ndani yetu, tamalaki ndani yetu. Wewe ni moto, moto ushuke ndani yetu kama ile siku ya Pentekoste, kama siku za Elia, kama siku za Elia. Shuka ndani yetu, shuka kwa kanisa lako, shuka kwa watoto wako, lihudumie kanisa, wafungue waliofungwa, walio magerezani, waliofichwa, waliowekwa magerezani, walio mashimoni, walio mashimoni, watoe vifungoni, watoe kwenye vifungo, vifungo vya magonjwa, vifungo vya umaskini, vifungo mbalimbali walioletwa kwako. Bwana waponye, Bwana waponye, Bwana waponye, wafunguliwe, wafunguliwe, wafunguliwe. Rimo, ramo, shanda, riko, rima.
Shako riko ripa shanda Riamashandarabosai, rikandarabosai, horimasaiko, horimasaiko, rimosaika, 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 riamosike, rimosaika, mandarabosai, rindarabosai, riandarabosai, rindarabosai, riandarabosai, rindarabosai, horisaiko, riko rika, riko rika, riko rika, rimosika, rimoshaka, riko rika, riko rika, mandarabosai, rindarabosai, horiamosi, horiamosi, horiamosi. Nasambaratisha falme za giza zilizokamata kazi za mikono, zilizokamata maisha ya watoto wako, zilizokamata ndoa za watumishi wako. Konda rabosaka, rika rabosike, rika rabosaka, riama rabosike, rimosaka, horimosike, riko saiko, rimosaiko, mandarabosi, rindarabosa, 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 horisi, risaiko, risaika, risaiko, risaiko, risaiko. Yeye anenaye kwa lugha hasemi na mtu, anasema na Mungu. Zungumza na Mungu kwa lugha za malaika, kwa lugha za mbinguni, kwa lugha za malaika, kwa lugha za mbinguni. Roho Mtakatifu akupe usemi, akupe usemi, akupe usemi. Roho wa Bwana akupe kuomba, akupe kuomba, aombe ndani yako, aombe ndani yako, tena kwa kuugua, tena kwa kuugua, tena kwa kuugua. Rika rabo, rika rabo, rika rabo, rika rabo. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, lugha za mbinguni, lugha za malaika. Zungumza na Bwana, zungumza na Bwana, maana imeandikwa, yeye anenaye kwa lugha hasemi na mtu, tunasema na Mungu kwa habari ya mambo ya sirini, mambo ya rohoni, mambo ya sirini, mambo ya rohoni. Zungumza na Baba, zungumza na Mungu, zungumza na Yesu kwa lugha ya mbinguni, kwa lugha ya malaika, kwa lugha aliyokupa, hiyo aliyokupa, hiyo aliyokupa. Endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena. Zungumza naye, hata kama hujui kunena, wewe shukuru tu, sema asante Yesu, sema asante Yesu, sema kwa spidi, sema kwa spidi. Roho Mtakatifu yupo, atakupokea, atakupokea, atakusaidia, atakusaidia. Kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba kama itupasavyo, lakini yeye huwaombea watakatifu, huomba kwa kuugua, huomba kwa kuugua. Omba ndani yako, aombe ndani yako, omba ndani yako, omba ndani yako, omba ndani yako. Roho Mtakatifu yuko ndani yako, yuko ndani yako. Nena kwa lugha, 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 nena kwa lugha. Patisha hiyo hiyo, patisha hiyo hiyo. Usiogope, hiyo ni lugha, hiyo ni lugha, wala si mapepo. Hiyo ni lugha Mungu amekupa, ameiona hiyo lugha ndiyo inayofaa kuwasiliana na wewe, kuwasiliana na wewe, kuongea na wewe. Amekupa hiyo lugha, amekupa hiyo lugha, amekupa hiyo lugha, amekupa hiyo lugha. Rikandarabo saiko, riamo saiko, rimosike, rikarabo, riamashando, rimashaka, rikarabo, rimashando. Wote walikuwa mahali pamoja, ukaja uvumi kama upepo ukaijaza ile nyumba, wakaanza kunena kwa lugha mbalimbali, wakaanza kunena kwa lugha mbalimbali kama Roho alivyowajalia kutamka. Roho akujalie kutamka, akujalie kutamka, akujalie, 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 akujalie. Roho Mtakatifu akujalie kutamka, akujalie kutamka kwa lugha, kwa lugha za malaika, kwa lugha mbalimbali, kama yeye mwenyewe apendavyo, kama apendavyo, kama apendavyo. Walikuwepo mahali pamoja, na sisi tumekaa pamoja, tumekaa Jumatatu hapa, Jumanne hapa, tumekaa Jumatano, tumekaa Alhamisi. Upepo kutoka mbinguni wa uvumi kama wa upepo, lakini Roho Mtakatifu yuko juu yako, yuko juu yako, yuko juu yako, yuko juu yako. Walikaa pamoja, tumekaa pamoja, tumekaa Jumanne, tumekaa Jumatano, tumekaa leo. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana aje ndani yako, aje ndani yako, aje juu yako, aje ndani yako, aje ndani yako, akujalie kunena, akujalie kunena, akujalie kunena, akujalie kunena. Jenga nafsi yako kwa kunena, kwa kunena. Anenaye kwa lugha anaijenga nafsi yake, anaijenga Nafsi yake unaijenga, tunaijenga kwa kunena, kwa kunena, kwa kunena. Ria mashando rimo saiko, ria mashando rimo saiko, ria mashando hori siki hori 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 hori. Fatisha hiyo lugha, fatisha hiyo hiyo, endelea kunena, endelea kushukuru, endelea kunena, endelea, endelea, ndio, endelea kunena kama Roho alivyowajalia kutamka. Roho akujalie kutamka, Roho akujalie kutamka, Roho wa Bwana akujalie kutamka, akujalie, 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 akujalie kutamka. Afungue kinywa chako, afungue kinywa chako, awasiliane na wewe, aongee na wewe, aongee na wewe kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya uzao wako, kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya afya yako, kwa habari ya maono yako. Akujalie kutamka, kutamka, kutamka kama Roho alivyowajalia kutamka, wote wakajazwa, wote wakajazwa, wote wakajazwa, wote wakajazwa. Tamani kujaa, tamani kujaa, acha kutamani kuombewa, tamani kujaa, tamani kujaa, tamani kujaa. Ukiombewa leo, unapoondoka mchungaji anaondoka, lakini ukijaa anakuwa na wewe. Ukiwa kazini yuko na wewe, ukiwa nyumbani yuko na wewe, ukiwa safarini yuko na wewe, ukiwa kokote yuko na wewe. Mchungaji hatakuwa na wewe ukiwa nyumbani, ukiwa safarini, ukiwa kokote, anakuwa na wewe kanisani tu. Tamani kujaa, tamani kujaa, tamani kujaa, kama vile ayala anavyotamani maji ya mito. Tamani Roho Mtakatifu ajae ndani yako, ajae ndani yako, ajae ndani yako, ajae ndani yako. Yeye akijaa ndani yako anakulinda, anakuponya, anakufungua, anakuweka huru, analeta neema, analeta upendeleo, analeta neema, neema ya usiostahili, ya usiostahili. Yeye anayeleta, yeye anayeleta, anakustahilisha, anakustahilisha, anakustahilisha. Omba neema, omba Roho Mtakatifu aje ndani yako, aje ndani yako. Oriamo sandarabosiki rishandarabos oriamo sikirimo sikirimo orisi riki riki siki risaiko rimashandarabo sikiriko ri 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 risi risi risaiko rimo sikiriki riki riki sikiriki ho risiki rika rabo siki rimo shandarabo sikiriki risai sai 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 risaiko risi risakarabo sikiriki riamo saiko risaika risaiko risaika risaika risaiko risaika. Roho akupe hekima, Roho akupe uelevu, Roho akupe maarifa, Roho wa hekima, Roho wa maarifa, Roho wa ushauri, Roho wa uzima, Roho wa uzima aje juu yako, aje ndani yako, Roho wa uzima, Roho wa maarifa, Roho wa ushauri, Roho wa uweza, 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 aje juu yako, aje juu yako, aje ndani yako, aje ndani yako, akuponye, akufungue, akuweke huru, akuponye, akufungue, akuweke huru, akupe nguvu, akupe nguvu, akupe nguvu, akuweke huru. Riamo cycle. Endelea kunena kwa lugha, endelea kusema na Mungu. Rishadarabosa risaiko oh risikirimo shindarabosa rishandarabosikirimo shindarabosa risakarabosekerekeseke risekerekesekerekeseke oria baba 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 risa ta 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 risa ta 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 oh risa karako sekereke sekereko risa kereke sekereke sekereke lisa karabo sekeribo sikirimo sikirimo yama shanda rabo sikirimo shinda rabo sai ri sai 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 ho riamo shiki riki siki risiki riki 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 risai kai rai sai kai rau sai ho risiki riki siki. Zungumza na Mungu katika utakatifu wake, katika uwezo wake, katika nguvu zake. Zungumza na Mungu kwa levo za utakatifu wake.
Walijawa na nguvu ya maombi, walijawa na nguvu ya kunena, wakanena kwa lugha kama vile Mungu alivyowajalia kutamka. Usinyamaze, usifumbe kinywa chako, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Omba, omba, hata kama hujui kunena, omba kwa Kiswahili basi, omba kwa lugha yako, maana lugha zote ziliasiliwa na Mungu mwenyewe, zilianzishwa na Mungu mwenyewe. Omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka, usitamani kunyamaza katika uwepo huu, katika uwepo huu, katika uwepo huu, katika wingu hili, katika wingu hili, wakilisha mahitaji yako, wakilisha, wakilisha. Yuko Roho Mtakatifu, yuko Roho wa Kristo, yuko Roho wa Bwana, yuko Roho wa Bwana Mungu, yuko juu yako, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa.
Horisi, Horisi, Horisi. Reshakarabo, sekerebo, shekerebo. Oria ba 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 ba. Oria ba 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 ba. Oria ba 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 ba.
Jenga nafsi yako, jenga nafsi yako, jenga mahusiano yako na Mungu, yajenge, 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 yajenge kwa kuzungumza naye, kwa kuzungumza naye. Tambua aliyokupangia hapa duniani, tambua aliyokupangia kuyaishi hapa duniani kwa kuzungumza naye, kwa kuzungumza naye, kwa kuzungumza naye. Dai haki zako, dai haki zako, dai haki zako. Yeye yuko tayari kukupa, yuko tayari kukupa, yuko tayari, yuko tayari. Yeye alikuumba kwa sura na mfano wake, anakupenda kuliko unavyodhania, anakuwazia mema, anakujali, anakupenda. Zungumza naye, zungumza naye, zungumza naye. Wengine walijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, wakapokea neema mbalimbali, wakapokea upendeleo, wakapokea karama, vipawa, karama, vipawa, karama, vipawa. Bwana, fungue hiyo neema, neema ya karama, neema ya vipawa, vipawa mbalimbali, vitiririke, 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 karama ya uponyaji, vipawa vya kuimba, vipawa vya kuhutubu, vipawa vya kunena kwa lugha, karama, vipawa, karama, vipawa, karama, vipawa. Bwana kutumie, Bwana kutumie, Bwana kutumie.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Roho wa Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Bwana. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nipe Roho wako akae ndani yangu siku zote za maisha yangu, kama vile yule mwanamke alivyoomba, alisema, Bwana, nipe maji haya yakae ndani yangu ili nisije tena kwenye kisima hiki. Na mimi naomba Roho wako akae ndani yangu nisiwe na kiu tena. Roho wako akae ndani yangu nisiwe na kiu tena, anijaze hekima, maarifa, uweza, mamlaka na nguvu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nataka wagonjwa waje hapa mbele. Unayeumwa njoo hapa mbele. Kama haumwi, rizika na maombi tuliyoomba. Mungu anakujua. Viongozi tuwe nyuma yao, siondoke viongozi. Wagonjwa waje hapa mbele, viongozi tuwe nyuma yao.
Madhabahu, siogope madhabahu. Sema, Roho Mtakatifu, naomba uniguse. Nimesikia uliwagusa wale wakoma waliokuomba kutakasika. Ulipowagusa wakatakasika, wakawa wazima. Jioni ya leo nimesogea mbele zako, naomba uniguse niwe mzima. Hakuna ugonjwa unaokushinda, maana uliponiumba hukuniwekea magonjwa, ulinipa uzima. Mwovu shetani ameachilia magonjwa, magonjwa mbalimbali. Jioni ya leo niponye magonjwa mbalimbali ndani ya mwili wangu, ndani ya afya yangu. Roho Mtakatifu, wewe ni mponyaji, naomba uniponye, naomba uniponye, naomba uniponye. Ninapoondoka hapa, magonjwa yote nayaacha hapa. Nitaondoka nikikutukuza wewe, nikitangaza habari zako, yale yote ulionitendea. Asante Yesu. Mtoto mpe mdogo wake, dadake. Huyo mtoto aondoke hapa. Hao anaumwa. Ah, sawa. Mwache. Nyie mliosogea mbele, jiachilie mbele za Mungu. Roho Mtakatifu ndo anagusa mwili wako sasa. Anagusa maisha yako. Kishaombewa, amini kwamba umepokea uponyaji. Ukiwa na mashaka, Biblia inasema mtu mwenye mashaka ni kama wimbi lililochukuliwa na upepo. Ukiwa na mashaka, shetani anakusubiria, haujapona wewe. Umeamini ni kukugusa tu. Amini kwamba nilichokisikia kwenye mahubiri na nilichofanyiwa nimeshapona. Amina. Mungu Roho Mtakatifu, nimesisimulia habari zako, nimehubiri sifa zako kwamba wewe ni mtendaji wa kazi mbalimbali. Moja ya kazi ulizozifanya ni mponyaji. Mponye mwanamke huyu, mponye sasa kutoka kwenye ugonjwa unaomtesa, unaomtumikisha. Ewe magonjwa, ewe udhaifu, na kuapisha kwa jina la Yesu, ng'oka ndani ya mwanamke huyu, ondoka, ondoka, ondoka. Nguvu ya Roho Mtakatifu inakuja hapo mlipojaa, mlipokaa, mlipojaa, mlipokaa, mlipojaa, kwenye hilo tumbo, tumbo mwembamba, tumbo mpana, tumbo la chakula, vidonda vya tumbo vinaharibiwa, vinaharibiwa. Kila aina ya udhaifu unaondolewa, unaondolewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mpaka kule nyumbani, mpaka kazini, kazini kwa mume wake kunaponywa, kunaponywa, kunaponywa kwa watoto wake, kwenye uzao, kwenye biashara, kwenye maono, kila mahala. Roho Mtakatifu pita, pita. Hili ni hekalu lako, hili ni hekalu lako. Teketeza taka, taka ziteketee, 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 taka zote, taka zote, taka zote ziteketee. Ninazichoma taka kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, gusa maisha ya mtoto wako huyu kila mahala ambapo shetani ameachilia magonjwa, ameharibu hekalu lako, ameharibu mwili huu, magonjwa ya kila aina yaharibiwe, yaharibiwe kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo. Magonjwa ya kufisha yaharibiwe, yaharibiwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo magonjwa toka, toka, toka. Nguvu ya uzima inaingia, inaingia kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo. Roho Mtakatifu anakugusa, unaguswa na Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana anakugusa, anakugusa mpaka kazi zako anaziponya, anaziponya biashara zako, taaluma ulionayo, ujuzi ulionao. Roho Mtakatifu anagusa, anagusa huduma yako, huduma yako, huduma yako, karamu uliopewa, kipawa ulicho nacho, kibali ulicho nacho. Roho Mtakatifu anagusa, anagusa, anagusa maisha yako, afya yako. Huo ugonjwa hauwezi kukaa. Roho Mtakatifu ni mponyaji. Unaponywa, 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 unaponywa. Tumbo lako linaponywa, tumbo lako linaponywa. Ugonjwa tangu ukiwa mtoto umekutesa kwa miaka mingi, leo unaishia hapa, unaishia hapa, unaishia hapa, unaishia hapa. Huo ugonjwa unaondoka, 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 unaondoka. Magonjwa ya tumbo, magonjwa ya UTI,
Magonjwa ya kutokwa na damu kama yule mwanamke yanakomeshwa katika ulimwengu wa roho na wa mwili, wa roho na wa mwili, wa roho na wa mwili. Uponyaji, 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 roho uzima, roho uzima, anapenya, anapenya, anapenya. Magonjwa ya kufisha uchumi yanakomeshwa, yanakomeshwa. Mapepo yanayoharibu uchumi yanakomeshwa. Bwana anaponya kazi zako, kazi zako. Waliachilia mapooza, waliweka roho ya uzito, inaingia roho ya uzalishaji, roho ya uzalishaji, roho ya utendaji. Utatenda kazi usiku na mchana, utafanya kazi, maana Baba yako wa mbinguni yeye anafanya kazi, yeye ni mtendaji, yeye ni mtendaji. Ewe roho ya uzito, chomoka, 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 achia mikono yake, achia aanze kutenda kazi, aanze kutenda kazi. Achia mikono, achia mikono, achia mikono. Mikono inaponywa, inaponywa hapa, inaponywa hiyo mikono, inaponywa, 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 inaponywa. Na amuru mkono wa kushoto na wa kulia vipigane, vipigane. Mwachie hiyo mikono ipigane, ipigane. Aliyekaa kushoto na aliyekaa kulia, na wapiganisha, na wapiganisha, na wapiganisha, na wapiganisha, na wapiganisha, wa kushoto na kulia, waliokamata mikono, wamegawana mikono kama walivyogawana vazi la Yesu. Mnapiganishwa leo, mnapiganishwa, mmegawana mikono, mmegawana mikono, na wapiganisha, na wapiganisha, na wapiganisha. Ndio waanze kuzipiga, waanze kuzipiga, wa kushoto na wa kulia, wanapigwa, wanapigwa, wanapigana, wanang'atana, wanang'atana, wanauana, wanang'atana, wanauana. Toka, achia mikono, toka, achia mikono, pandisha huko. Waliokamata maisha yako, Roho Mtakatifu anagusa hilo tumbo, anagusa damu na ngozi, anagusa mwili wako, anaugusa, anaugusa, anaugusa. Kama huombewi, nikuruhusu uende, muda umeenda, ili nibaki na viongozi na hao ninaowaombea.
Mkono wa kulia moto, mkono wa kushoto moto, mkono wa kulia moto, unachomeka, unachia, unachomeka, unachia baraka, unachia baraka, unachia baraka zake, achia kazi zake, achia baraka zake za mikono.
Wewe ambaye tuonane kesho kwenye masaa 24. Nguvu ya uharibifu iharibiwe ndani yako, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwenye kazi zake za mikono, moto, kila mlioruhusu,
Nguvu ya uharibifu toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa, roho ya udhaifu, roho ya mapoza inaharibiwa, inaharibiwa, inaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya kila aina yanaharibiwa, yanaharibiwa kwenye utumbo mpana, tumbo la chakula, waliopanga kuliozesha tumbo, waliopanga kuliozesha tumbo, wanaozeshwa wao, wanaozeshwa wao, wanaoza wao, wanaoza wao, waliokamata mikono, mikono inaponywa, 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 inaponywa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya magonjwa toka, toka, toka! Magonjwa ya kila aina kuanzia kwenye ngozi, naiponya hiyo ngozi, nalarua ngozi ya feki, nalarua ngozi feki waliokuvalisha, ngozi ya kondoo, ngozi ya mbuzi, ngozi ya njiwa, ngozi ya paka, ngozi ya mbwa, ngozi ya kondoo, ngozi ya mbwa, nairarua, nairarua, nairejesha ile ngozi ya binadamu, ngozi ya binadamu, ngozi ya binadamu. Ewe Maimuna, toka, chia. Ewe Makata, toka, chia. Achia mwili huu, achia ili hekalu, achia ili hekalu, achia mikono yake inaponywa, inaponywa, uchumi wake unaponywa, unaponywa, kazi ya mikono yake inaponywa, inaponywa, kifua chake kinaponywa. Roho Mtakatifu anagusa mwili huu, anaugusa, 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 anaugusa mwili huu, unaguswa, unaguswa, unaguswa mpaka kule rohoni, mpaka yule wa rohoni, mpaka yule wa rohoni anaguswa, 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 yule wa rohoni, yule wa rohoni anaguswa, anaguswa. Ponywa kwa jina la Yesu.
Hizo kazi mnaharibiwa na
Roho Mtakatifu, gusa nafsi hii, gusa mwili huu, gusa roho hii, naigusa, naigusa kila magonjwa ndani yako, nayakomesha, nayakomesha, nayakomesha. Naamuru uzima, naamuru uponyaji, naamuru afya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea afya, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea afya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya magonjwa toka nje, magonjwa kila aina toka nje, magonjwa ya kufisha toka nje, toka nje. Ewe pepo la udhaifu toka nje, achia mama na mtoto. Mauti yaharibiwe, mauti yaharibiwe, mauti yaharibiwe, mauti yaharibiwe.
Kwa damu ya Yesu. Nguvu ya mauti toka, chia, toka, chia, toka kwa jina la Yesu. Na yakomesha magonjwa kwenye mwili huu, magonjwa ya kila aina yanakomeshwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya magonjwa inaharibiwa kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo. Hayo magonjwa yakomeshwe, yakomeshwe, yakomeshwe kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye watoto, kwenye uchumi, magonjwa yakomeshwe. Nguvu ya udhaifu toka nje. Roho Mtakatifu, gusa mwili, gusa mwili huu, gusa mwili huu, gusa mwili huu, gusa mwili huu, gusa afya yake, gusa maisha yake, gusa kazi zake, gusa mikono yake, gusa mwili wake. Hayo magonjwa yanaharibiwa, roho ya udhaifu inaharibiwa, roho ya magonjwa inaharibiwa, inaharibiwa. Ewe pepo la magonjwa, toka nje, toka nje. Natamka uzima, natamka uponyaji, natamka uzima kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya uzima, nguvu ya uzima iingie ndani yako, iingie ndani yako. Hayo magonjwa na yachomoa kwa jina la Yesu. Magonjwa yaharibiwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya magonjwa ninaiharibu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo. Pepo la udhaifu toka nje, nguvu ya magonjwa toka nje. Magonjwa ya kila aina yanaharibiwa, yanaharibiwa. Magonjwa mbalimbali kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo yanaharibiwa, yanaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kule kwenye unyayo naweka moto, naweka moto, nachoma moto, nachoma moto. Kila magonjwa yaliyokaa kwenye miguu yanateketea, yanateketea, yanateketea. Pepo la udhaifu toka, chia, toka magonjwa, toka kwa jina la Yesu, toka magonjwa kila aina, chomoka ndani yake kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kufisha ndani ya mwanamke huyu yanaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa mbalimbali yanaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya magonjwa toka nje, hayo magonjwa toka nje, yanaharibiwa. Pepo la udhaifu, achia mwanamke huyu, pepo la udhaifu, ewe pepo mchafu, pepo mchafu, toka, achia, toka, achia, toka pepo wachafu, toka pepo wachafu, toka, achia mwili wake, achia mfumo wa damu, achia mfumo wa damu, achia mfumo wa damu, achia, achia, achia mfumo wa hewa, achia upumuaji, achia usichana wake, achia maisha yake, achia, achia, achia nguvu ya magonjwa, toka, haribiwa na kuharibu magonjwa, magonjwa ya tumbo, vidonda vya tumbo, magonjwa ya tumbo yanaharibiwa, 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 yanateketezwa, yanateketezwa, yanateketezwa. Nguvu ya magonjwa toka nje kwa jina la Yesu. Magonjwa yateketee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya kila aina yanaharibiwa, yanaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya magonjwa toka ndani yake. Magonjwa ya kufisha, magonjwa kwenye uzao, kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, huko kwenye tumbo la uzazi, magonjwa ya kila aina yanang'olewa, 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 yanang'olewa kwenye mikono, kwenye miguu, yanang'olewa, yanang'olewa, yanang'olewa. Hayo magonjwa yanaharibiwa, yanaharibiwa, yanaharibiwa. Nguvu ya magonjwa toka nje, toka nje. Naamuru uzima, naamuru uponyaji wa roho, wa nafsi, wa mwili, uponyaji, uponyaji. Pokea uzima, pokea afya, pokea uponyaji kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila magonjwa ndani yako na mapepo yanaharibiwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni moto, nashusha moto kama siku za Elia, kama siku za Elia, kama siku za Elia, nashusha moto kama siku za Elisha, kama siku za Elisha, nashusha moto, nashusha moto. Hayo magonjwa yanaharibiwa, yanaharibiwa. Magonjwa ya kufishwa, magonjwa ya kupandikizwa, magonjwa ya ukoo, magonjwa ya kulisi, magonjwa ya kulisi yanaharibiwa, yanaharibiwa. Pepo la udhaifu toka nje. Pepo la magonjwa toka nje. Magonjwa ya tumbo, tumbo la uzazi, tumbo mwembamba, tumbo mpana, tumbo la uzazi yanaharibiwa, yanaharibiwa. Hayo magonjwa yanaharibiwa. Nafunga magonjwa na kufunga pepo la udhaifu, na kufunga mwenye nguvu unayeleta magonjwa kwenye mwili huu, na kufunga kwa jina la Yesu, na kufunga mwenye nguvu unayeleta udhaifu mara huu mara ule, unayegeuka kama kinyonga, leo udhaifu huu, kesho udhaifu ule, kesho kutwa huu, kila siku nainua magonjwa na kufunga na kufunga na kufunga, 1 2 3, na kufunga kwa jina la Yesu. Imeandikwa, utakalolifunga duniani mbingu zitafunga. Mbingu ziwe upande wangu, zifunge pamoja na mimi, zifunge, zifunge. Nguvu ya magonjwa, nguvu ya magonjwa.
Magonjwa ya uzazi, magonjwa ya uzazi na yafunga kwa jina la Yesu. Pepo la udhaifu toka nje, pepo la magonjwa toka nje, mpaka pale nyumbani, mpaka kwa mtoto wake, mpaka kwa mtoto wake, kwenye macho ya mtoto, kwenye afya ya mtoto, kwenye ngozi ya mtoto, kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, kwenye mlango wa uzazi, kwenye mlango wa uzazi, kwenye utumbo mwembamba, tumbo mpana, tumbo la uzazi, kwenye kiharusi, kwenye kiharusi, kwenye kiharusi. Ewe pepo la udhaifu, na kuapisha kwa jina la Yesu, toka nje. Huwezi kukaa kwenye mwili huu. Nimeweka mkono yangu sawa sawa na neno la Bwana. Yeye amesema tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapokea afya. Nimeweka mikono juu ya tumbo hili, naamuru afya, naamuru uzima, naamuru afya, naamuru uzima, naamuru afya. Manefili yanayotumia mwili huu, majitu yanayotumia mwili huu, wana wa Anaki wanaotumia mwili huu, miungu ya ukoo, upande wa baba, upande wa mama, upande wa baba, upande wa mama, hawataweza, hawataweza. Ninafunga lango la magonjwa kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kila aina yanaharibiwa kwako, kwa watoto wako, kwenye uzazi wako, kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, kwako yanaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya magonjwa toka nje. Magonjwa kwa mtoto, magonjwa kwa mama, magonjwa kwa mtoto, magonjwa kwa mama, yanateketezwa, yanateketezwa, yanaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza toka nje, toka nje, chomoka, achia kwa jina la Yesu. Sogeleeni madhabahu, mnanitesa. Magonjwa yaharibiwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya magonjwa ninaiharibu, kifafa ninakiharibu, kifafa ninakiharibu. Pepo la udhaifu toka nje, achia mwanamke huyu, achia mwili wake, achia afya yake, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Ewe pepo la uchawi, ewe pepo la ushirikina, nimekukamata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kung'oa. Achia kichwa, achia miguu, achia mikono, achia ndoa yake, achia tumbo la uzazi, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia uzao, achia watoto wake, achia ndio, achia ndio, toka, ondoka, toka kwa jina la Yesu. Pigwa dabodabo, pigwa dabodabo, pigwa ndani yake, teketea kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Na tikisa falme za giza, maroho ya uchawi, maroho ya mpinga Kristo, maroho ya uchawi, madhabahu za giza zinazokuja kinyume nyume, kinyume nyume, kinyume nyume, nazipiga kwa moto, nazibamiza kwa jina la Yesu. Toka chia, toka chia, toka chia. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Wanaungua pale nyumbani, pale nyumbani, pale nyumbani, kwenye milango, kwenye madirisha, wanaokuja kama mapaka, wanaokuja kama mapoko, wanaokuja kama mapopo, wanaokuja kama mende, kama mijusi kwenye nyumba yako, kwenye chumba chako, na wakamata kule waliko, kule waliko, wamekamatwa, wamekamatwa. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa mapepo, pigwa majini, jini Maimuna, jini Makaba, jini Mahaba, jini Mahaba, jini Makata, mmekamatwa, mmekamatwa, wafuga majini na majini yenu nimewakamata. Pigwa kwa jina la Yesu, pondwa kwa jina la Yesu, pondwa ewe joka, pondwa kwa jina la Yesu, pondwa dabodabo. Endelea kumwombea. Nguvu za giza toka, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na yaharibu magonjwa kwenye mwili huu, yaharibiwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa yaharibiwe, magonjwa ya kufisha ninayaharibu, ninayaharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo magonjwa yanayokutesa, yanayokufanya uishi kwa dozi, uishi kwa dawa, uishi kwa dozi, na yakamata kule yaliko. Pigwa roho ya magonjwa. Ewe magonjwa, ondoka, ondoka ndani yake. Jina lako magonjwa, ninalo jina la Yesu, ninalo jina la Yesu. Yuko Roho Mtakatifu hapa, yuko Roho ya uzima, yuko Roho wa uzima, yuko Roho wa uzima. Ewe roho wa udhaifu, roho wa uzito, roho wa udhaifu, roho wa uzito, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Roho ya uzito, toka nje. Nguvu ya maumivu ya kichwa naibeba, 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 naibeba. Wewe mwenye nguvu ya maumivu ya kichwa hutakuwa na hiyo nguvu tena. Na yabeba maumivu yako, na yabeba, na yabeba, na yabeba, na yabeba. Hiki kichwa sio cha kukiumiza, hiki ni cha kutafakari, cha kufikiria mazuri, cha kuwaza mema, kutafakari mema. Nabeba hayo maumivu, nayabeba, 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 nayabeba maumivu ya kufisha, maumivu ya kila aina, nayabeba, nayabeba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe maumivu, toka nje. Pepo la maumivu, toka nje. Achia mwanamke, achia mama,
Maisha yake, nimefunga maisha yake. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Na kukamata we mzee wa ukoo, mzee wa ukoo unayesema huyu anajifanya kimbelembele, anaokoka yeye na watoto wake wote wanaokoka, tutawalisisha nani? Tutawalisisha nani matunguli? Na kukamata we, nayasikia maneno yako, maneno yako, unasema kwa nini yeye anaokoka na watoto wake wanaokoka, alafu wanatumika kwa Mungu, wanatumika madhabahuni. Nani amewaambia waende huko? Tunampiga huyu aliyefanya hao watoto wamjue huyo Yesu. Na kukamata kabla hujampiga, mimi nakupiga wewe. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa mzee wa ukoo, pigwa mgosi wa kaya, pigwa mgosi wa ndima, pigwa, pigwa, pigwa miungu ya ukoo, pigwa wazee wa ukoo, pigwa kina tatane, piga kina tatane, piga kina tate nane, piga kwa jina la Yesu, piga miroho ya tate nane, piga kina tate nane, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa wewe unayekataa wokovu, piga unayekataa wokovu, pigwa kwa jina la Yesu. Huyu na watoto wake wote wataokoka, mpaka mume wake ataokoka, na mume wake ataokoka. Mume anaokoka, mume ataimba kwaya wa baba, ataimba kwaya wa baba, huyu ataimba kwaya wa mama, ya wamama. Huo ni unabii, huo ni unabii, huo ni unabii. Mume kwaya wa baba, mama kwaya wa mama. Mtoto wao yuko Angaza, mtoto wao yuko Praise, mtoto wao yuko vijana. Pigwa wewe unayekataa hayo, pigwa unayekataa hayo, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa mzee wa ukoo uliobaki, wewe uliyebaki kule Tanga, pigwa dabodabo, pigwa gosi wa ndima, pigwa gosi wa kaya, pigwa miungu, pigwa miungu, pigwa miungu, pigwa kwa jina la Yesu. Pandisha
Pigwa kwa jina la Yesu. Pigwa Pigwa kwa jina la Yesu.
tembea hiyo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, roho ya magonjwa inaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya kila aina yaharibiwe ndani ya mtoto huyu, yaharibiwe, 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 yaharibiwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe magonjwa uharibiwe, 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 mwekee kwenye kiti pale, uharibiwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia uzima ndani ya mtoto huyu, naachilia uponyaji, naachilia uzima, naachilia uponyaji ndani ya mtoto huyu. Roho ya uzima aingie ndani ya mtoto huyu, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima. Roho ya udhaifu toka nje kwa jina la Yesu. Roho ya udhaifu toka nje kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu ya uzima, nguvu ya uzima, nguvu ya uzima, nguvu ya uzima, nguvu ya uzima kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Magonjwa yaharibiwe, magonjwa ya kila aina yaharibiwe dabodabo, yaharibiwe dabodabo, yaharibiwe dabodabo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya udhaifu ndani yako, mapepo ya udhaifu, magonjwa, madonda ya tumbo waliokuletea, natoa kidonda kimoja kimoja, nanyofoa, maana wewe ni mzima, huna magonjwa ya tumbo. Yuko mwenye haya madonda, nayatoa hapa, nayarudisha kwake, nayatoa hapa, natumia mamlaka, yatoke hapa, yakaote kwake, yakaote kwake, yakaote kwake, yakaote kwake. Kama unavyosikia wewe maumivu, yeye asikie mara saba, yeye asikie mara saba, asikie mara saba, asikie mara saba, asikie mara saba, asikie mara saba. Haya maumivu haya nayahamisha kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na yaingiza kwake. Roho Mtakatifu, beba yote haya, yaingie kwake aliyeyaleta, yaingie kwa yule mzee wa ukoo, yule mzee wa ukoo anayetamba pale kijijini, anayekataa ndoa takatifu, anayekataa ndoa takatifu, anayekataa ndoa takatifu, anayesema kuolewa ni kuharibika, anayesema ndoa ni aibu, yule anayejitapa kwenye kile kijiji, nayahamisha, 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 yanaenda kwake, yanaenda, yanaenda. Roho Mtakatifu aliyeingia kwa wale vijana wawili akawapa ujuzi na maarifa, aingie ndani ya tumbo hili, ayabebe haya, amrudishie mwenye kuyaleta, mwenye kuyaleta, mwenye kuyaleta, mzee wa ukoo, babu yake na Eliza, babu yake na Eliza, kama ulivyo babu yake, na kujia kwa jina la Yesu na kukabidhi matunguli yako uliyoyaweka humo, magonjwa yako uliyoyaweka humo, na kurudishia, na kurudishia. Ona anavyorudi, ona anavyorudi, ona anavyokurudia, ona anavyokurudia, ona anavyokurudia, ona anavyokurudia, yote yote, huku yanatoka, huku yanatoka, huku yanasafishwa, anatakasika, takasika, nataka takasika, tumbo litakasike, tumbo litakasike, lisiwe na kidonda chochote, litakasike, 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 litakasike. Haya yote nayachukua na kutupia mwenyewe. Babu wa ukoo, pigwa, aibika.
Kusikia huo maumivu mara saba. 1, 2, 3. Maumivu kwa aliyeyaleta
Chomeka mizimu ya familia, chomeka mizimu ya chomeka, mwachia huru kwa mamlaka ya jina Yesu, ndio kwa moto,
yamekamatana, ndiyo yamekamatana tayari, huku yamehama, yapo kwa mzee wa ukoo, kwa babu tishio kule Singida, kule Singida, Manyoni, Babati, Kondoa, Ulangi, yote yamekamatana, yamekamatana, maumivu yamekamatana, ndio yamekamatana, huwezi kukwepa.
kwa mamlaka ya jina
Kila mahali unapokimbilia yakufuate, yakufuate. Kila tumbo unaloenda kujificha, mpaka la mke wako, mpaka la mtoto wako unayempenda, kokote unakoenda yakufuate, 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 na kupiga magonjwa ya tumbo. Pigwa pepo la magonjwa, pigwa pepo la udhaifu, pigwa kwa jina la Yesu. Pasi ya moto imekaa kwenye hilo tumbo, pasi ya moto, pasi ya moto, pasi ya moto. Hii ni pasi ya moto, yanateketea, yanateketea, yanaunguzwa, yanaunguzwa, yanachomwa. Pigwa, teketea kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kuachia kwa jina la Yesu, magonjwa ya kufisha ya kila aina yaharibiwe ndani yako, yaharibiwe ndani yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na haribu nguvu ya magonjwa, nguvu ya magonjwa, nguvu ya magonjwa inaharibiwa, inaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza toka, achia. Pepo la udhaifu toka, achia. Kila ugonjwa aliokuwekea unaharibiwa, unaharibiwa, unaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila udhaifu ndani yako ninauharibu, ninauharibu, ninauharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naondoa magonjwa ndani yako, nayaondoa, nayaondoa, nayaondoa. Ng'oka kwa jina la Yesu, toka udhaifu, pepo la udhaifu toka nje. Natamka uzima, natamka uponyaji kwa jina la Yesu. Kila magonjwa ndani yako kwa majina yake nayatoa, nayatoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa ndani yako nayatoa kwa majina yake, nayatoa. Magonjwa ya UTI, kifua kikuu, kifua kikuu, magonjwa ya tumbo, tumbo mwembamba, tumbo mpana, tumbo la chakula, magonjwa ya kufisha waliokulundikia, waliokujazia, nayatoa, nayatoa, nayatoa. Pepo wachafu toka nje kwa jina la Yesu, toka, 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 nayapiga magonjwa kwa jina la Yesu.
Piga kelele, ondoka.
Magonjwa yaharibiwe, magonjwa ya tumbo, tumbo mwembamba, tumbo mpana, tumbo la chakula yanaharibiwa, yanaharibiwa, yanaharibiwa kwenye kifua, yanaharibiwa. Magonjwa yote na yang'oa ndani yako, magonjwa kwenye damu, kwenye mfumo wa damu, na yachukua kwenye mfumo wa damu waliokuingizia kwa njia ya chakula, kwa njia ya sindano za kipepo, walikuchoma sindano za kipepo, wakaachilia mfumo wa damu, magonjwa yao, magonjwa yao na yatoa, na yatoa, na yatoa, na yanasa yote, na yanasa yote, yanatolewa, yanatolewa, yanatolewa. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa damu ya Yesu. Ewe magonjwa, toka nje kwa jina la Yesu. Roho ya udhaifu kuachie, udhaifu kuachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapepo ya udhaifu toka nje.
Awe huru kweli kweli, awe huru nafsi, mwili na roho yake, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, anakuwa huru jumla, anakuwa huru jumla, anakuwa huru jumla kwa nguvu za Roho Mtakatifu, nafsi, mwili na roho, tunatamka uzima, uzima halisi.
Magonjwa ya udhaifu kwa damu ya Yesu. Pepo la udhaifu toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Mwachie, mwachie, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pepo la magonjwa toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu.
Amina. Roho wa uzima anaingia na kukaa ndani yake kuanzia sasa.
Achia hicho kifua, achia huo mwili, achia mapepo ya umaskini, mapepo ya ufukara, mapepo ya toka nje, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Roho za udhaifu, roho za maumivu, roho za mateso, roho za magonjwa, zote zinang'olewa nje, zote zinang'olewa nje kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho uzima anaingia, roho uzima anaingia.